Licha ya mapambano makali ya mchezo uliochezwa ndani ya uwanja wa Mau, timu ya JKU dhidi ya Mlandege FC wameweza kuondoka uwanjani bila bila katika mchezo huo. Kocha wa JKU alikuwa na haya ya kuzungumza baada ya kuondoka katika mchezo huo.
Shida ni kumiss chance ambazo tumezitengeneza na kuweza kuzimiss. Na baadhi ya chance ndio kama mnaona zinaingia, lakini waamuzi wanafanya maamuzi yao, sio? Kwa hiyo siwezi kwa mimi kwenda nikasema nikamua kama kwa goli, haiwezekani, sio? Kwa hiyo ni tuache waamuzi wafanye maamuzi yao. Sasa kwenye suala la kutengeneza, tumetengeneza kwa sababu haiwezekani timu ambayo unafika mara tatu mara unaingia golini kwa mpinzani wako, unatia gol alafu waamuzi anakataa. Nadhani kila mtu kaona mpira unachezwa, si ndio? Kama nafasi tumetengeneza, kwa sababu wachezaji wetu tunawajua, ndio wachezaji tunawajua, nafasi wametengeneza na tumeona jinsi gani wanafika golini, tumeona jinsi gani wanafanya harakati kuweza kutaka kutafuta goli. Lakini unapotafuta goli ujue kuna mwenzako naye ana mbinu zake za kujilinda. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Wewe unatafuta, yeye anazuia. Bado inanipa kwamba timu yangu iko bora, kwa sababu kila mechi mimi lazima nitie goli na lazima waamuzi wakatae goli. Sasa kwangu mimi inanipa faraja, naona timu yangu inaingia, timu yangu inafunga magoli. Sasa ziwe yanavyokatalika siwezi kujua. Sisi tunaenda kutengeneza timu, tunaenda kuongeza kasi ya ushambuliaji, tuone magoli jinsi gani tunaweza kufunga na tuone mechi ambayo inafuata sisi tunaondoka na alama tatu muhimu.
Kocha wa Mlandege FC naye alikuwa na haya ya kusema.
Tumemaliza mchezo kwa salama bila ya injury yoyote na matatizo yote. Na la pili kuhusu kwamba timu yangu ni leo imecheza uzuri sana, nashukuru Mungu imecheza tena uzuri uzuri. Mimi nimepasisha kwamba imecheza uzuri, lakini matokeo ya mpira dakika 90 kwamba kukosa na kutokukosa ni mambo ya mpira. Lakini na la tatu kwamba tumecreate nafasi. Tumecreate nafasi, lakini sasa ndo unajua mpira ndo unatokezea hivyo kwamba ukikosa, kwa sababu kama timu yetu sasa hivi hatuna striker muhimu, yani hata defense anafunga goli, lakini kwa sababu ya kutokufahamu na kutokuelewa, kwa sababu in talk, in out, in out zinakuwa nyingi katika timu yetu, kwa sababu huwezi ukaweka performance yako ikawa ni kubwa zaidi ya mechi iliyopita. Striker mwaka jana alikuwa Kopina, okay, ni striker kwa sababu ni striker anajengwa na striker mwenzake, au striker anajengwa na teammate wake. Kuhusu striker kama striker usema muhimu kwa timu yetu, tunaona striker bado muhimu hajapatikana, kwa sababu hapo niliposema awali kwamba mtu yote anaweza akafunga goli, kwamba striker kumtegemea striker ni mmoja haiwezekani katika mpira. Watu wote 11 wanacheza na anafunga yote anafunga, lakini kimtazamo kwa mpira wetu sisi tunaangalia kwamba mtu fulani striker nani, jina lake ile striker nani, striker nani, kwamba hilo ndio lilochukulia. Lakini kwa kimsingi zaidi katika timu yangu mimi sasa hivi ya Mlandege ni striker, yule striker kumtegemea hayupo, kwa sababu kila siku in out in out zinatoka. Na hata kama hivyo nilivyosema, kama mwaka jana Pina ni striker force alikuwa, lakini pia alitengenezwa, na kwa hiyo tunajitahidi pia bado tunawatengeneza hao walioingia, tunawatengeneza katika hali nzuri, na inshallah watajaliwa watakuwa matop scorer.